Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Inatosha Mama Mkwe. Mtunzi anaitwa Sultani Uwezo. Nambari zake ni 0764 857 776 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mixi. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tunaendelea hapa YouTube katika episodi hii ya tatu leo, lakini nikujulishe tu kwamba katika application ya SMX app imekwenda mpaka episodi za mbele zaidi. Karibu sana, unaweza kupakua application hiyo kwenye Play Store kupitia Android simu yako, halafu ukainstall kwenye simu hiyo na ukaenjoy simulizi hizi kuanzia sehemu hii ya tatu ambayo iko huko tayari na nyingine za mbele zaidi ambazo zinapatikana huko. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya pili tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Christina kuzungumza na mama yake pamoja na mama Fabiana pale sebuleni, akaelekea kule jikoni ambako alimkuta Noela, yule mfanyakazi wa ndani alikuwa anasikiliza maongezi yote kule sebuleni. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Yaani Noela alikuwa hana hata aibu hata tone moja. Sasa hofu yangu ilikuwa ni kwamba itakuwaje siku akiolewa na umbea wake huo si ataachika tu mara moja, kwa sababu hatakuwa tayari kukosa umbea hata kama mume wake atakuwa kitandani. Nilikuwa najiuliza vile. Hauna lolote bwana, hebu lete uongo na kusaidia kuchambua mchele hapa, na wewe endelea tu na umbea wako, si unalipa eh? Nilimwambia vile nikiwa naamini kwamba atashushuka, lakini wapi, mtu mwenyewe ni dada Noela, yani alikuwa ni kiboko kweli kweli. Lakini nikwambie kitu mdogo wangu, alianza mambo yake. Haukomi tu dada Noela, lakini nilimuuliza vile swali. Wacha niendelee tu kupunguza magonjwa bwana we. Yaani we na mama yako mnavyofanana utafikiri mapacha jamani. Sasa hapo ajabu iko wapi kwa mama kufanana na mtoto wake? Ama alitaka nifanane na nani, jirani au? Nikamuuliza vile Noela. Umesema wewe na sio mimi. Mbona mimi nimefanana tu na babangu na wala sio mama? Akanijibu vile. Cheki sasa, litoto la kike lote limefanana na baba. Hapa sishangai na mfanano, bali navuta picha huyo babako naye atakuwa ni mzee wa ubuyu kama wewe. Nilimuuliza vile swali hilo la maudhi kidogo ambalo likampandisha hasira kidogo. We ishia hapo hapo, tuzungumze mengine yote na tutaniane vyovyote vile, lakini usiwaingize wazazi wangu mimi, na tena iwe mwisho leo. Katika kuishi kwangu kote na dada Noela nilikuwa sijawahi kabisa kumshuhudia akiwa kachukia, kwa sababu hata aliponifikia na kunipiga roba ya shingo pale pale sikuwa nimemwona. Nilikuwa nimeshtuka tu, mtu yuko mbele yangu kanitolea macho kweli kweli. He, yana kumbe na wewe unachukiaga dada Noela? Nikamuuliza vile. Ndio sasa mnafanya kitu gani hapo? Lilikuwa ni swali ambalo lilitufanya wote tuishiwe pozi kabisa, na huko dada Noela alikuwa ananiachia na kisha kuchukua mchele wake kwenye ungo haraka haraka. Tuliishiwa pozi kabisa kwa pamoja, maana tulikuwa tumejiachia wenyewe kama vile tulikuwa kwenye makazi yetu wenyewe. Kutetemeka kwa Noela kulipelekea mchele wote kumwagika chini na kubaki kushikilia tu ungo ambao huu ulikuwa na vipunje kadhaa tu vya mchele ndani yake. Tukio hilo ndilo lililovuruga kabisa akili ya Noela, kwa sababu akajikuta akiwa anainuka na kumfuata Bi Matilda pale mlangoni. Naomba usipandishe hasira zangu bure Noela, nafikirisha mgeni kabisa kwangu. Ondoka miguuni mwangu haraka sasa hivi. Bi Matilda alizungumza vile kwa hasira na kisha kusogea pembeni. Alikuwa anamwacha Noela akiwa ameisujudia tu sakafu pale karibu yake. Hali ile ikaniogopesha mno, kwa sababu sikuwahi kabisa kuona sura ya Bi Matilda hata mara moja ikiwa kwenye hali kama ile. Nilitetemeka mno nikijua kabisa kwamba mara baada ya Noela basi itakuwa ni zamu yangu. Christina akaniita vile Bi Matilda mara baada ya kunitazama. Abe mama, niliitika vile kwa hofu kweli kweli. Hivi hujihurumii na hiyo hali yako, si ndio? Ama nafikiria kwamba umebeba manguo tu tumboni mwako humo? Alizungumza vile maneno makali juu yangu kiasi cha kuniogopesha kabisa. Hapana mama, ni bahati mbaya tu imetokea. Dada Noela akazidisha michezo yake kiasi cha kufikia pale ambapo walipokuta tulikuwepo, lakini tunaomba msamaha wako, haitaweza kujirudia tena hali kama hii. Nilimsogelea Bi Matilda karibu na kumwomba msamaha kwa kile ambacho tulikuwa tumekifanya ambacho ilikuwa ni uhakika kingepelekea matatizo kwangu bila kujua. Si unajua tena utoto bwana. Pamoja na hivyo ambavyo nilikuwa nimemweleza mama Bi Matilda, hawezi kuamini kabisa. Hakujibu chochote, kile alichokifanya ni kuinama tu na kisha kuniinua. Unayajutia walioyazungumza kweli?
Akaniuliza vile huku akiwa ananikazia macho. Kwa hofu nilimjibu vile kwa ishara ya kutingisha kichwa kuashiria kwamba nilikuwa nimekubali kwamba najutia jambo hilo. Sijakuelewa tena. Akanitega vile, nikajua kwamba shida yake ilikuwa ni kusikia sauti yangu yenye wingi wa uoga. Najutia mama yangu na tena sana. Nahisi hata dada Noela pia akajutia kupitiliza, na ndio maana yuko hapo chini mpaka sasa hivi anatiririkwa na machozi ya majuto. Maneno yangu yalipenya vilivyo kabisa kwenye mifereji ya masikio ya mama Bi Matilda, na mara baada ya kuchanganua alikuja na jibu ambalo likaamsha tabasamu lenye wingi wa faraja nyusoni mwetu wote pale jikoni. Kwa kuwa ni kosa lenu la kwanza lenye wingi wa utoto ndani yake, basi nawasamehe kwenye hili wanangu. Endeleeni tu na kazi, lakini nisingependa kuwaona pamoja humo jikoni. Kwa hivyo tunaelekea chumbani kwako, kajiandae, tunaelekea mjini sasa hivi. Mama alihitimisha na kisha kutoka zake, na huko nyuma tulikumbatiana na dada Noela kwa ushindi ambao tulikuwa tumepata mbele ya Bi Matilda ambaye huyu alikuwa anakwenda kufanya maamuzi magumu kweli kweli. Umeona sasa kilichotokea? Nikamuuliza vile dada Noela. Nimeona mwenzangu, lakini wewe ndio chanzo mdogo wangu, kwa sababu usingeingia huko jikoni haya yote wala asingetokea. Noela alizungumza vile na huku alikuwa ananiachia. Endelea kunilaumu hivyo hivyo, ni kurudia mikono mitupu hapa kutoka mjini bila zawadi yoyote ile. Nilimchimba vile utani. He, mdogo wangu utani we jamani na wewe. Hebu wahi bwana mama asije kurudia hapa moto ukawaka upya bure. Kauli ya dada Noela ikanifanya nitoke mbio kuelekea chumbani, maana kwa kilichokuwa kimetokea sikuwa tayari kabisa kumpandisha mama Fabiana mashetani ya nchi jirani ambayo haya yakikupanda tu kitu cha kwanza kukuomba ni chips mguso. Niliingia chumbani na kisha kufanya usafi wa mwili wangu pale bafuni, na mara baada ya kumaliza nikatoka chumbani nikiwa najifuta maji katika mwili wangu. Si unajua tena mambo ya peke yako chumbani, haujali kabisa kitu, kwa hivyo nilijiachia peke yangu tu. Lakini ile tu nageuka nyuma, macho yangu yalikutana na mama ambaye huyu hata sikujua kabisa alikuwa ameingia humo ndani chumbani kwangu muda gani. Kilichofuata pale ilikuwa ni kutaka kukata kona kurejea bafuni, lakini kabla sijafanya vile nikateleza na kuanguka pale pale. Christina, ndiyo maneno ya mwisho ya mama yangu niliyokuwa nimeyasikia kabla ya kupoteza fahamu kabisa muda ule. Na hapa ni wapi tena? Lilikuwa ni swali ambalo lilikuwa linapita kichwani mwangu mara baada ya kupata fahamu. Kilikuwa ni chumba kizuri ambacho kilikuwa kinavutia kukiangalia yoyote ni kutokana na muonekano wake, lakini kitu cha utofauti ni vitu ambavyo vilikuwa ndani yake, na hivyo ndio vikanifanya nipate uoga zaidi. Umeamkaje mwanangu? Lilikuwa ni swali kutoka kwa mama yangu mara baada ya kuingia ndani humo ambalo alikuwa ameniuliza, japo jibu lilikuwa mbele yake, labda alikuwa anahisi macho yake alikuwa anamdanganya hivi. Mama, kwa nini kwa wapi hapa? Na nimefuata kitu gani hapa mamangu? Nilimuuliza vile maswali mamangu ambaye alikuwa amenifuata na kuketi karibu yangu pale kitandani ambapo mimi nilikuwa nimelala. Mwanangu Christina, hapa ni hospitali. Tulikukimbiza hapa hospitali jana mara baada ya kudondoka pale chumbani. Aliniambia vile mamangu, na huko alikuwa ananishikashika nywele zangu taratibu kwa sauti ya upole kama sio yule ambaye nilikuwa namjua vizuri. Mwanangu kapona mama? Nilimuuliza tena swali mama yangu nikiwa naupeleka mkono wangu wa kulia tumboni mwangu. Lakini mamangu mara baada ya kusikia swali kama hilo aliacha tabasamu pana na huko alikuwa anakaa vizuri pale kitandani ambapo alikuwa amekaa. Ashukuriwe Mola mwanangu. Mwanao ni mzima kabisa wa afya, na kwa maelekezo ya madaktari mara baada ya vipimo ni siku tu kama sio masaa na kwenda kukumbatiana na mwanao. Maelezo ya mama yangu yalitaka kuniinua pale kitandani, lakini mama akanizuia na kunirejesha tena pale pale kitandani. Mwanangu, hali yako bado haijakaa vizuri, unataka kufanya kitu gani tena? Mama akaniuliza vile. Taarifa yako imenitia kiwewe mama. Kwa nini sasa nisichanganyikiwe? Nikiwa mwenye tabasamu tele usoni nikamjibu vile mama. Sasa mwanangu, kama taarifa hiyo tu inakuchanganya, kwa hivyo nikikupatia taarifa ya pili si ndio utatoka na kuanza kupiga makelele makorodoni humo? Mama kaniambia vile. Kuna taarifa nyingine tena mama? Nilitokwa na swali jingine, lakini tofauti na matarajio yangu, jibu likaja kutoka kwa mtu mwingine kabisa. Ndiyo, lipo jambo jingine. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Bi Matilda ambaye huyu aliingia akiwa kaongozana na dada Noela. Mama, nawe kwani umesikia kitu gani? Nilimuuliza Bi Matilda mara baada ya kuketi kitandani karibu na mama. Kila kitu nimekisikia nikiwa mlangoni. Nikaona niwakatisha kwanza, lakini nikuulize swali mwanangu. Bi Matilda kaniuliza vile. Niulize tu mama, japo najisikia njaa. Sikutaka kusubiri zaidi, maana niliona kwamba soga zilikuwa zimezidi, wakati mwenzao sikuwa nimetia kitu chochote tumboni kwa muda mrefu. Noela, fanya haraka basi, mbona polepole hivyo?
Nilishakwambia kwamba jifunze kuwa sharp, shauri yako utaachwa ukiwa bado unapenda. Oho, nilijua kabisa kwamba hawa walikuwa wanajuana kwa sababu maneno ya bi mkubwa yalimfanya Noela tabasamu bila kuzungumza chochote, na huku alikuwa anaendelea kuandaa chakula tu. Mama bwana, muache dada Noela. Umesema kwamba nataka kuniuliza swali, niulize sasa. Nilimwambia vile. Katika ujauzito wako ungependelea kujifungua mtoto gani? Swali la mama yangu mlezi likaniduanza kidogo. Mtoto gani tena? Nikamuuliza vile. Ndio, akaitikia vile. Mama, ama umesahau kwamba uliniambia mimi ni mama Kijacho? Nilimuuliza vile. Nakumbuka ndio mwanangu, akanijibu vile. Sasa iwaje mamangu wa ukweli mama Kijacho akachagua jinsia ya mtoto? Nilimuuliza vile swali ambalo likamfanya asogee na kisha kunikumbatia. Kweli umekuwa binti yangu. Wanazungumza kama mtu mzima kabisa. Mamangu mzazi alizungumza vile na alikuwa anajifuta machozi yake kwa upande wa kanga. Hali ile ikamfanya Bi Matilda amchukue mama na kutoka na nje, na akatuacha mimi na mcharuko mwenzangu dada Noela. Ilikuwaje na wewe mpaka ukaanguka pale? Bahati yako mimi sikuwepo pale, ningekushindilia mingumi kwenye mtumbo wako huo kwanza ushike adabu yako ndio ningeita msaada. Dada Noela akaniuliza vile kiutani na huko alikuwa ananikumbatia kwa furaha. Yaani nilikuwa nalipenda sana hili lidada mcharuko, sema ndio hivyo tu. Ukiligusa kwenye vidonda vyake tu linaanza kubadilika muda huo huo. Ningekuacha mimi, yaani ungejuta mwenyewe kunijua. Nilimjibu vile na huko nilikuwa nampiga piga kisogoni. Nini tena nyinyi? Lilikuwa ni swali kutoka kwa Bi Matilda ambaye huyo alituuliza mara baada ya kuingia ndani na kutukuta tukiwa tumekumbatiana tu. Haraka sana dada Noela akajitoa kwangu na kutaka kuinuka kusudi aondoke zake, lakini mimi nikamzuia asifanye vile. Mama Noela kaja kunipatia pole tu, wala hana vurugu kama zile za siku ile. Nilimjibu vile mama Bi Matilda ambaye huyu alitoa ishara ya kunielewa na kunipatia dole. Sasa inuka ule mwanangu, maana muda wa kuona wagonjwa unakaribia kuisha. Tusije kuondoka alafu wewe huko nyuma ukashindwa kabisa kula kwa sababu uko peke yako. Mama kanitaka nile chakula ambacho tayari kilikuwa kimeshaandaliwa na dada Noela. Kwa hiyo mama, mtaondoka na kuniacha peke yangu hapa hapa hospitali? Ikabidi nimuulize vile swali, maana ni kama nilikuwa nimesikia vibaya hivi, yani nilale peke yangu tu pale hospitali. Ndio binti yangu, huo ni utaratibu wa hospitali hii. Hawaruhusu kabisa watu wengine kulala hapa zaidi ya mgonjwa mwenyewe tu. Lakini usijali kabisa, nesi anayekuhudumia ni rafiki yangu, kwa hivyo atahakikisha kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Majibu ya Bi Matilda yakanifanya nikose hata hamu ya chakula, kwa sababu nilikuwa natamani kabisa kama walivyo basi walale na mimi pale pale kitandani, lakini ndo hivyo tena. Wakiwa wanajiandaa kutoka, mara mlango ukagongwa. Ikabidi sasa dada Noela aweke chini kikapu ambacho alikuwa amekishika mkononi mwake, akawaelekea mlango na kisha kufungua. Alipofungua ndipo alipoingia daktari ambaye alikuwa na makabresha mkononi. Habari yenu? Aliwasalimia vile kina mama. Ni salama tu Dr. Twahiri. Bi Matilda akamjibu vile kwa kumtaja jina ambalo likamfanya dokta huyo kutoa miwani yake na kumtazama vizuri. Bila shaka alishangaa sana kutajwa jina lake. Tufahamiane mtumishi, kama ulivyoniita, ni kweli kabisa naitwa Dr. Twahiri. Na mwenzangu anaitwa nani? Dr. Twahiri akajipambanua vile. Mimi naitwa Bi Matilda ama Mama Fabiana. Ni maarufu zaidi kwa jina la Mrs. Jordan Hangai. Bi Matilda akajitambulisha vile, lakini kwa ilivyokuwa inaonyesha ni kama jina la mumewe Bi Matilda likamshtua kidogo Dr. Twahiri. Jordan Hangai? Yule wa kambi ya mabomba? Akauliza vile. Usimshushe hadhi mume wangu. Alikuwa mfanyakazi wa mamlaka ya maji mji mdogo wa Makambakwe, na kwa inavyoonekana ni kama umenisahau kabisa. Hebu malizia kwanza kazi yako na kisha tutambulishane vizuri. Mama Fabiana alimwambia vile Dr. Twahiri aifanye kazi kwanza na kisha maongezi yataendelea baadaye. Kwa hivyo dokta akaitikia kwa kichwa na kisha kaomba wampishe ili afanye kazi yake. Hakukuwa na pingamizi lolote. Walitoka nje na kisha kuniacha mle ndani na Dr. Twahiri tu. Mrembo ujambo? Akaanza kwa kunisalimia vile dokta. Si jambo, shikamoo Dr. Twahiri, nikamjibu vile. Marhaba mtoto mzuri, jina lako naitwa nani? Akaendelea tu kunipigilia maswali na huku alikuwa anaendelea tu na vipimo katika mwili wangu na kuvirekodi kwenye kitabu chake ambacho alikuwa nacho. Jina langu naitwa Christina Tobias Masenga, nikamjibu vile dokta. Una jina zuri sana mrembo, tafadhali nyosha mkono wako wa kulia. Akanitaka ninyoshe mkono wa kulia na mimi nikafanya vile, na kisha akaifanya kazi yake na kisha akanipatia ishara ya kuketi na mimi nikafanya kama ambavyo alikuwa anasema. Mrembo tena, hebu nieleze unajisikiaje? Akaniuliza vile daktari.
Ni maumivu tu maeneo ya mbavu pamoja na tumbo mara moja moja huwa linanikamata. Na kingine ni miguu tu kama ambavyo naiona inavimba hapa. Nilimjibu vile na huko nilikuwa naonyesha miguu ambavyo ilikuwa imevimba. Usijali kabisa, hali hiyo ni kawaida tu na ni hali ya muda tu. Na mara baada ya hapo kila kitu kitakuwa sawa kabisa mrembo Tina, sawa? Akanijibu vile dokta. Sawa, kwa hivyo nitajifungua lini? Ilibidi nimuulize vile dokta nipate kujua nilikuwa na mpaka lini mwanangu, maana kwa pale tu hospitali nilipokaa kwa muda mfupi na ilikuwa najiona kwamba kama niko jela fulani hivi. Ni muda wote tu utajifungua, jiandae tu Tina, sawa? Akanijibu vile huko akiwa anafungua mlango kuwapisha kina mama waingie. Tuambie dokta, mgonjwa wetu anaendeleaje? Lilikuwa ni swali la kwanza kabisa la mama yangu kwa dokta. Dadangu, usihofu kabisa kuhusiana na mgonjwa, yuko salama kabisa kuanzia mama mpaka mtoto wake. Kikubwa jiandaeni tu, ni dakika yoyote ile mtapata mgeni. Dr. Twahiri aliwajibu vile. Kwani mrembo Tina ni wa nani kati yenu? Dr. Twahiri akaongeza swali hilo. Mdogo wangu Christina ni mtoto wa mama mkubwa hapa. Noela akadakia vile na kumjibu dokta pale pale. Yaani Noela alikuwa ni kiboko kweli kweli. Wa kumbe vizuri sana ndugu zangu, kwa muda huu uliosalia msio mbali kabisa na Tina kulingana na hali yake ilivyo. Aliwapatia maelekezo hayo akina mama. Tumekuelewa dokta, na tutafanyia kazi yote ambayo uliotueleza. Tunajua tena mambo ya uzazi daktari. Bi Matilda akajibu vile na huko alikuwa ananishikashika tumboni mimi. Basi vizuri, fanyeni hivyo. Ulisema kwamba nikimaliza tutazungumza, nipe mishambo sasa. Dokta alimkumbusha vile jambo Bi Matilda. Huo ni kweli kabisa Dokta Twahiri, nilichotaka kukueleza ni mara baada ya kuona kama hunikumbuki hivi. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, kwanza hukushtuka nilivyolitaja jina lako. Mimi na wewe kwa mara kwanza kabisa tulikutana kijiji cha Itipingi kule kwenye ununuzi wa nyanya miaka kadhaa ya huko nyuma. Ulikuwa ni mdogo kabisa, sema sura yako haipotei kabisa machoni mwangu. Mama Fabiana alimkumbusha vile daktari kule ambako alikuwa amekutana. Itipingi, Itipingi, ni kweli kabisa, kuna mwaka nilipiga sana tripu za kule Itipingi kununua kuku, wakati huo nikiwa mwanafunzi tu. Walikuwa wakitumia jina gani vile kule? Daktari alikuwa anahitaji kukumbushwa zaidi. Unamkumbuka msichana mmoja hivi alikuwa anaendesha baiskeli ndogo nyekundu aina ya Sewa, na kwenye ile milima yote alikuwa ashuki. Mlimpatiaga jina la dada kibaiskeli. Bi Matilda alimueleza vile. Huyo dada namkumbuka vizuri kabisa, alikuwa kimbaumbau hivi. Alikumbuka vile Dr. Twahiri. Ehe, huyo huyo. Bi Matilda akamuunga mkono Dr. Twahiri. Kwa hivyo nataka kuniambia nini juu ya yule msichana aliyekuwa na nguvu utafikiri nini? Hivi kwao hawakuwa wanga kweli wale? Daktari akamuuliza vile. Kwa nini Dr. Twahiri? Bi Matilda akamuuliza vile huku akiwa anashusha sauti kidogo. Basi tu maana ilikuwa sio kwa uendeshaji baisikeli wake ule. Yaani kulikuwa na tenga la kuku nyuma na amepanda, halafu anapandisha milima na kutoacha vidume, jasho linatutoka tu vifua wazi. Alijibu vile Dr. Twahiri. Kwa taarifa yako sasa, yule msichana ndio mimi hapa. Bi Matilda alimjibu vile Dr. Twahiri ambaye majibu yake yalimshtua kidogo. Unasema? Akamuuliza vile tena. Ndio hivyo Dr. Twahiri, ndio mimi hapa Matilda. Maisha yanakwenda kasi sana yani. Bi Matilda alimjibu vile Dr. Twahiri na ukweli alikuwa anashika mwenyewe. Yani nisingekukumbuka kabisa Bi Matilda kwa ulivyo sasa hivi na kipindi kile. Hapana kabisa ise. Na pia nisamehe sana kwanza kwa maneno mabovu ambayo nimeyazungumza, si unajua tena kitu ambacho kijui bwana. Dr. Twahiri alizungumza vile. Wala usijali kabisa dokta, nilikuwa nataka nikukumbushe tu mara baada ya kuiona sura yako. Kweli tumetoka mbali sana ise, lakini yote kwa yote tumshukuru tu Mungu aliye juu kwa wema wake wote aliyotutendea. Na hongera sana Twahiri, mimi mwenzako sasa hivi ni afisa maendeleo wilaya ya Wanging'ombe, na kwa sasa hivi niko likizo, ndio maana niko mtaani tu. Mama Fabiana alijitambulisha vile pamoja na shughuli yake kwa Dr. Twahiri. Wow. Matilda, kumbe anazungumza na mtu mzito tu hapa eh. Hongera sana bwana, alimpongeza vile. Nashukuru sana dokta, ndio hivyo na tuelimu wetu wengine tu kubangaiza tu tumejishikiza huko. Mama Fabiana alimjibu vile. Mara akaingia nesi na kisha kumuita Dr. Twahiri ambaye huyu alikuwa amedogewa tu na story na kusahau kabisa majukumu yake. Walitoka nje na kisha kutuacha pale pale ndani. Yaani huyu kaka alikuwa anajiona kipindi hicho, yani acha kabisa. Na hata hapa najua kwamba alikuwa amenikumbuka vizuri tu, sema alikuwa amezuga tu. Bi Matilda alimwambia vile mama na kisha kugonga. Ka. Yaani mama ameshaanza kumsiliba tayari mara baada ya kuwapatia kisogo. Mgonjwa tuliza wenge kidogo bana. Sasa nataka tukae nayo mpaka kaburini. Thubutu, Bi Matilda akanijibu vile. Sawa mama, lakini sio vizuri hivyo najua. Tumekosea mwanangu, lakini ndio kweli wenyewe.
Mama akanijibu vile. Basi muda ulikwenda sana na kisha walitoka na kuahidi kurejea baadaye watakapokuwa wanaleta chakula. Mara baada ya kutoka wakaniacha mwenyewe tu nikiwa najiwazia yangu tu. Na huku nilikuwa nafikiria muda wa kujifungua ukifika nitajifungua salama ama kisu kitafanya kazi yake. Na hii nilikuwa naiona itatokea wazi kabisa kutokana na umri wangu mdogo ambao nilikuwa nao. Hata miaka 14 nilikuwa sijamaliza. Nilikuwa ninaumia sana kweli kweli. Yaani wanaume ni viumbe wa ajabu sana yani. Huyo kidume pamoja na kuniharibia kesho yangu, lakini bado tu hana mpango kabisa hata kunitafuta kweli. Mimi kweli ndio nimeamini leo. Nilikuwa najiwazia vile mwenyewe na huko machozi yalikuwa yananipokea na kuanza kutiririka bila breki. Meshack Witonga, kijana mpole, kijana mtanashati asiyekuwa na makuu, Bene ndio mtu wa kunifanyia hivi mimi kweli? Kwa watu wameshanikuza tayari, mtoto wa mzee Jordani. Nakubali, lakini nakuapia kwamba utanitafuta tu mwenyewe, labda nife tu. Nilikuwa najiapiza vile mwenyewe, macho yakiwa juu kwenye ceiling board ambayo rangi yake ilikuwa imenakishiwa na barubu ambayo ilikuwa inawaka kwa sifa muda ule. Lakini mara mlango ulifunguliwa na mtu mwenye suti nyeusi aliingia na kurudisha mlango. Nilimtazama tu mtu huyu ambaye alikuja na kuketi kwenye kiti kilichokuwa karibu kabisa na kitanda, akakivuta na kisha kuketi pia. Nilimwangalia usoni vizuri kama naweza kumtambua mtu huyo, lakini sikumtambua kabisa hata kidogo. Kwa hivyo nikapata mashaka kidogo juu ya ujio wake kwangu. Atakuwa ni nani tena huyo? Na atakuwa amefuata kitu gani humo? Nilikuwa najiuliza pale maswali nikiwa namwangalia mtu huyo ambaye alikuwa busy tu na kibegi chake ambacho alikuwa anakifungua. Hapo na mimi nikapata shauku ya kutupia macho kwenye hicho kibegi kujua alikuwa anataka kutoa kitu gani humo. Biblia ni swali ambalo lilikuja kinywani mwangu mara baada ya kuona akiwa anaitwa Biblia. Ina maana kwamba huyo mtu ni mchungaji ama ni padre ama atakuwa ni nabii? Habari yako binti? Kabla sijapata majibu ya kile ambacho nilikuwa najiuliza kwamba yeye alikuwa ni nani, mara akanikatisha kwa salamu. Salama tu, shikamoo. Nikamjibu vile. Mimi ni mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta niliyeitwa kwa ajili ya kuwarudisha kondoo wote zizini waliopotea. Na muda huu kuwepo hapa wala usiogope. Nikiwa ndani ya gari tayari kwa safari ya kuelekea Songea, kuna sauti kanijia na kuniambia kwamba kabla ya kuondoka wahi hospitali, kuna msichana mmoja mdogo anakaribia kujifungua, lakini sio salama kabisa kwake kwa sababu tayari roho ya umauti inamsubiria. Kwa hivyo haraka sana nikashuka kwenye gari, japo nilikuwa nimeshakata tiketi, lakini sikujali, kanibidi niondoke haraka tu pale stendi. Lakini jambo la pili likawa ni hospitali gani ambayo atakuwa ipo huyo msichana. Ndipo nikaona kwamba nianze na hapa kwanza. Alieleza pale mtu huyo kwa urefu zaidi sababu ya yeye kuwa pale. Sasa wewe umejuaje kama ndio mimi? Nikamuuliza vile mtu huyo. Vizuri sana binti, kumbuka kwamba mimi ni nabii. Kwa hivyo pamoja na maswali ya wapi nianze, lakini nakumbuka kwamba nimeongozwa mpaka hapa, na mara baada ya kupata kibali kutoka kwa uongozi wa hospitali ndipo nilipokuja hapa. Kwa hivyo ondoa hofu kabisa, maana uko kwenye mikono salama kabisa ya Nabii Mathayo Liganga, maarufu kama Fimbo ya Daudi, ambaye kuingia kwangu tu humo umeshapona kabisa binti, na nikuhakikishia kwamba unakwenda kujifungua mtoto wa kiume kwa njia ya kawaida kabisa na sio kisu. Na hata hawa waliokufunga kamba tumboni mwako kusudi muda wa kujifungua ukifika upate matatizo na kufa, haitoweza kutokea hata kidogo, labda nisiwe mimi. Nabii huyu alikuwa anajisifia vile pale ndani, na huko mimi nilikuwa naendelea tu kumtolea macho. Mara baada ya kueleza hayo, akainuka na kisha kunisogelea na kisha akaniwekea mikono kichwani mwangu na kuanza kuniombea. Hakika niliogopa sana, kwa sababu kuna muda wakati maombi yanaendelea, kuna vitu nilikuwa nikivisikia tumboni mwangu kama vinakata tumbo hivi, maana maumivu yalikuwa ni makali kweli kweli. Mama, tumbo, tumbo langu. Nilipiga kelele hizo ambazo wala hazikumshtua kabisa nabii yule. Zaidi alikuwa anazidisha maombi, lakini kwa mbali nikashuhudia mlango unafunguliwa na watu wawili wakaingia. Ndipo nilipopoteza fahamu kabisa na sikuweza kuona wala kushuhudia chochote kilichokuwa kinaendelea. Hakuna chochote ambacho niliweza kukisikia kuanzia hapo zaidi ya kujikuta nikiwa katika ulimwengu mwingine kabisa ambao huu ulikuwa na viumbe wa ajabu kabisa. Nasema kwamba ni viumbe wa ajabu kutokana na vile ambavyo nilikuwa naviona. Unajua ni kitu gani? Nikiwa natembea kwenye barabara ambayo ilikuwa imefungwa mataa kila baada ya hatua 10, kiasi cha kupelekea kuokota hata sindano iwapo utapoteza. Mara nikamwona mtu ambaye alikuwa amevalia vazi jeupe lililokuwa na muonekano wa kanzu. Hili lilikuwa limemfunika mpaka miguuni na uso wake ulikuwa unang'aa sana kama vile kafungwa taa yenye mwanga mkali.
Kwa sababu kila ambapo nilikuwa najitahidi kumtazama nilikuwa nashindwa kabisa, kwa sababu macho yalikuwa nauma kutokana na mwanga ule. Bwana, sura yake haionekani zaidi ya mwanga mkali tu. Atakuwa ni mtu kweli huyo? Nilikuwa najiuliza vile maswali mwenyewe bila kupata jibu lolote lile. Christina, Christina. Mtu yule alianza kuniita vile kwa sauti ambayo ilikuwa inajirudia rudia kama mwangu hivi, na kwa alikuwa anarudi nyuma muda ule. Nilibaki tu nikiwa nimeganda, nikiwa namwangalia mtu yule ambaye alikuwa anarudi nyuma kwa kasi ya ajabu, na kwa jina langu alikuwa anaendelea tu kuliita kwa sauti ile ile ya mwangwe. Muda wako ni muda wako, muda wako wa kuja huku haujafika, haujafika Christina. Unatakiwa kurudi haraka duniani, umeelewa? Alizungumza vile yule mtu ambaye sura yake haikuweza kabisa kuonekana vizuri. Kwangu mimi nikabaki tu kwenye maswali kwamba muda wangu wa kuwepo mahali pale bado haujafika nirudi duniani. Kwani pale ambapo nilikuwepo nilikuwa wapi? Kwamba sikuwa pale duniani? Mbona kulikuwa na barabara zenye pilika pilika kama kawaida, isipokuwa tu pale ambapo nilipokuwa mimi kulikuwa na watu ambao walikuwa ni watu wa ajabu kidogo. Kwa wale ambao walikuwa wanatembea kwa miguu, hatua zao zilikuwa ni hatua za ajabu kidogo. Hatua yake moja kwangu mimi unakwenda zaidi ya hatua 17 hivi. Binti, acha ubishi huku, wewe bado sana, hebu rudi ulikotoka. Hauoni huko hakuna mtu yoyote ambaye anakujali? Bibi mmoja aliyokuwa anasukuma kitoroli kilichokuwa na maua ndani yake alikuja na kisha kuniambia vile, lakini cha ajabu ni kwamba huyo bibi alikuwa tofauti kabisa na wale wengine. Nilipoinua mdomo wangu na kisha kumjibu, alipotea pale pale. Bila maana kwamba niko wapi hapa? Nilikuwa najiuliza vile mwenyewe maswali mara baada ya kupata hofu sasa kwa yale yote yaliyokuwa yananitokea, lakini nilikuwa naendelea tu kuwaza. Mara ghafla ardhi ilipasuka pale ambapo nilikuwa, na kisha nikajishangaa kuona nikiwa naanza kuzama chini. Nilipiga kelele kwamba nilikuwa nakufa kuomba msaada mara baada ya kuona nikiwa nazama. Hauwezi kufa sasa kwa sababu muda wako bado sana, na hizi ni nyakati za maadui wako waliotaka kukumaliza. Ni muda wao sasa wa kuaibika, na damu yake Yesu ikakukinge wewe pamoja na kiumbe chako. Amina. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni yule nabii Mathayo Liganga, ambaye huyu nilipokuja kuzinduka nilikutana naye akiwa anaendelea tu kuniombea, na huku pembeni kulikuwa na mama mzazi pamoja na mlezi wangu Bi Matrida. Amen. Wakina mama walimwitikia vile nabii, na mara baada ya kukamilisha maombi yake alisogea karibu yangu. Unajisikiaje mpendwa? Akaniuliza vile swali nabii. Najisikia vizuri tu, japo kichwa kinaniuma sana. Nilimjibu vile nikiwa naupeleka mkono upande ule ambao ulikuwa unaniuma. Hali hiyo ni kawaida kabisa na itatulia. Kikubwa ni kwamba maji niliyowapatia wazazi wako usiache kabisa kunywa kila unapopata kiu. Sawa Christina? Sawa, nilimjibu vile nabii huyo. Jipumzishe kwanza na muda ambao utaamka utakuwa sawa. Akaniambia vile. Sikumjibu zaidi tu, nilimtazama usoni na kisha kwa wazazi wangu ambao hawa walikuwa wamenitolea macho tu, na bila shaka hawakuamini kabisa kama niko salama muda ule. Na kisha ule nabii akaagana na kina mama na kutoka zake nje, na huko Bi Matrida alikuwa anamfuata nyuma na mimi kusalia pale na mama yangu tu. Unajisikiaje mwanangu? Maana tulipata wasiwasi sana kutokana na wewe kukata kauli. Maneno ya mama yangu yakanifanya kurudisha nyuma kumbukumbu yangu na kukumbuka yote niliyokuwa nimekutana nayo muda mfupi uliopita. Inawezekana nilikuwa peponi. Nilikuwa najiuliza vile swali hilo na huko macho yakiwa kwa mama tu. Mbona ni kama unazungumza peke yako hivi jamani? Mama kaniuliza vile. Hapana mama, bado nafikiria tu juu ya ujio wa huyu nabii. Aliongozwa na nani na ni kwa nini amekuja? Nilimdanganya vile mama. Mwanangu, siku zote Mungu hufanya kazi yake kwetu kwa namna tofauti kabisa. Hauwezi kujua, labda naye pia aliongozwa kwa kufikia wewe. Mama akanijibu vile. Maana akasema kwamba alikuwa kwenye gari kuelekea Songea, lakini mara baada ya kutokuwa na sauti ambayo ilimtaka aje kunisaidia mimi, ndo kairisha safari na kuja hapa moja kwa moja hospitali na kuanza kunifanyia maombi ambayo yaliweza kunisafirisha mpaka kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Huko kuna viumbe wa ajabu kweli ambao wakanitaka nirudi duniani. Walikuwa wanadai kwamba muda wangu wa kuwa kule bado haujafika. Kilichotokea ni maajabu matupu yani. Niliona nimsimulie vile kwa ufupi mamangu juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea. Unayozungumza ni ya kweli kabisa Christina? Bi Matilda alizungumza vile mara baada ya kuja na kuyasikia maongezi yangu yale ambayo nilikuwa nazungumza na mama. Ni kweli kabisa mama, wala hakuna uongo hata mmoja niliyodanganya. Nilimjibu vile, lakini majibu yangu yalimfanya mfuate mama na kisha kumkumbatia. Huyo mtoto analindwa na kundi la malaika.
Inawezekana ni kweli kabisa kwa kile ambacho anazungumza, kwa sababu hata yule nabii nilipojaribu kumfuata ili kusudi nimshukuru kwani nimemkuta, hakuna. Nimejaribu sana kumwangaza huko na kule, lakini sijamuona kabisa. Alizungumza vile Bi Matilda akiwa amekumbatiana na mama. Alizungumza hayo, kitu ambacho kilimshangaza hata mama yangu mzazi pia. Kwa hivyo nataka kuniambia kwamba atakuwa ni malaika? Mama kauliza vile. Naweza kusema kwamba ndio, lakini sina majibu ya moja kwa moja katika kuthibitisha maneno yangu, alimjibu vile. Kiukweli hata mimi nilibaki mdomo wazi kabisa, kwa sababu sikuwa naelewa chochote tu katika hilo, bado nilikuwa ndotoni tu. Hiki kinachoendelea ni kweli ama ni ndoto? Nilikuwa najiuliza vile, na huko mikono yangu ilikuwa tumboni tu. Kitendo kile kilionwa na Bi Matilda ambaye huyu alimwachia mama na kisha kunifuata pale kitandani ambapo nilikuwepo. Christina, wewe ni bado lulu sana hapa duniani, na ndio maana unasaidiwa na kila aina ya watu wanaoonekana na wale ambao hawaonekani, namaanisha kwamba malaika. Akaniambia vile, na huko alikuwa ananikumbatia Bi Matilda. Nashukuru sana mama, na poleni sana kwa usumbufu ninaoendelea kuwafanyia. Niliwaambia vile wote, hakuna usumbufu wowote ambao unatufanyia kwetu mwanangu. Haya mengine ni mambo ya kawaida kabisa kwa mgonjwa kama wewe, kwa hivyo usijali kabisa, tutakuwa pamoja na wewe mpaka dakika ya mwisho. Mama kanijibu vile, na huko alikuwa anabubujikwa na machozi muda ule. Hali ile ikanifanya na mimi kuanza kutoka na machozi pia. Wazazi wangu, sasa naomba mnipishe nifanye kazi yangu. Alifika nesi na kisha kuwaomba kina mama wampishe kwanza. Kuwa na amani tu binti yangu, wacha sisi tutoke. Bi Matilda alijibu vile na kisha waliuendea mlango na kutoka nje. Naona kila kitu kimekaa sawa sawa, sasa inabidi tuondoke kuelekea chumba cha upasuaji. Nesi akaniambia vile. Upasuaji? Nilimuuliza vile nesi swali ambapo jibu nilikuwa nilijua vizuri kabisa, lakini nikajistukia nilikuwa namuuliza tu. Ndio, mbona umeshaelezwa kwamba kutokana na umri wako kuwa mdogo lazima ufanyiwe upasuaji? Akanijibu vile. Nesi, nakushukuru sana katika hili, lakini naomba nikwambie tu kwamba upasuaji siwezi kabisa kufanyiwa, na mtoto najifungua kwa njia ya kawaida kabisa. Na katika hili nikwambie tu kwamba hautaamini macho yako. Nilimjibu vile nesi ambaye alinitolea mimacho utafikiri alikuwa anasubiri kumwagiwa sumu mdomoni hivi. Makubwa. Inawezekana wewe ukawa ni mdogo tu kiumri, lakini utakuwa umeinua mpaka maburudoza, eh? Ovyo. Nesi akanijibu vile kwa nyodo na kutoka zake, na kwa alikuwa ananiacha nikiwa sijui kabisa namwambia kitu gani nesi, maana kama ni domo lilikuwa ni zito tayari kwa yale ambayo alikuwa ameniambia. Basi nilisha kumwangalia tu akiwa anatoka na kisha kufunga mlango, lakini kabla hajaufunga vizuri akina mama wakaingia tena. Mwanangu nesi kasemaje? Mama kaniuliza vile akiwa ameketi kitandani. Kasema kwamba nijiandae kwa upasuaji. Nilimjibu vile. Upasuaji tena? Bi Matilda kauliza vile. Hata mimi pia nimemuuliza kwa mshangao kama wako huo, lakini majibu ambayo amenipatia Mungu tu ndo anasaidia. Nilimjibu vile. Kakwambia kitu gani mwanangu? Mama kadakia vile kabla Bi Matilda hajaongea chochote. Aliponiambia hivyo ikabidi nimweleze kwamba sifanyi upasuaji, badala yake nitajifunga kwa njia ya kawaida tu. Lakini alichoniambia wewe acha tu mama. Nilimjibu vile mama. Alisemaje na wewe si useme tu? Bi Matilda alipandwa na janziba kidogo. Ameniambia kwamba inawezekana kwamba mimi ni mdogo tu kiumri, lakini nikawa nimebeba mpaka maburdoza kiasi cha kujifungua kwa njia ya kawaida. Nimeumia sana mara baada ya nesi kuniambia hivyo. Sikumalizia kuzungumza, akina mama walitoka mbio na kuniacha peke yangu. Hata sijui alikuwa anaenda kumfuata nesi ama ni nani, lakini mimi sikujua kabisa. Toka yao ikaniacha kwenye mshangao mkubwa sana ambao sikutarajia hata kidogo. Na kama ndo walikuwa wanamfuata yule nesi, mbona mamangu amekuwa ni mtu wa kuiamsha kiasi hicho? Kwa hivyo ikabidi tu nitulie kusubiri kile ambacho kitatokea mara baada ya kurudi. Nilitulia tu zangu pale kitandani nikiwa nimelala, na huko nilikuwa nawaza nitakavyokwenda kuwa mama muda sio mrefu, kitu ambacho sikuwahi kabisa kukipanga katika fikra zangu zaidi ya kusoma na kuja kwa daktari mkubwa Tanzania. Hii ilikuja kutokana na namna ambavyo nilikuwa nawashuhudia kina mama wengi wakipoteza maisha kutokana na kuwa mbali na huduma za afya, hasa pale ambapo walikuwa nafikia muda wa kujifungua. Kwa hivyo kutokana na hilo nikapanga mara baada ya kumaliza masomo yangu ya udokta, nilitaka kuwa na mobile hospital ambayo hii ingekuwa inazunguka maeneo mbalimbali ya vijijini kutoa huduma za wajawazito ambao hawana uwezo wa kuzifikia huduma za afya kutokana na ugumu wa maisha ama kutokana na umbali na huduma hizo. Lakini ndio hivyo tena, sijui hata ndoto zangu kama zitakuja kutimia. Hiyo ni kutokana na mweka malengo kuangukia huko kwa alikuangukia mabinti wengi wasiokuwa na elimu kama hii ya mahusiano ambayo wazazi wetu Huhisi kama vile wanawafundisha zaidi uhuni mabinti. Na itakuwa mpaka lini? Wasichana wenye ndoto zao watazifikiaje ndoto zao bila kupewa elimu ya mahusiano, huku tahadhari zikitolewa kwao pia? Nilikuwa najiuliza pale pale kitandani, na ndipo picha ya maisha ikanijia kichwani mwangu na kujikuta nikiwa nazungumza mwenyewe. Yaani ni kweli kabisa huwezi kumtambua mbwa mwitu katikati ya mbwa wa kufugwa kwa kumtazama tu kwa macho. Kwa namna nilivyokuwa nikimwona Meshack, kuanzia kuongea kwake, matendo yake mpaka kutembea kwake, aisee, sijawahi kabisa kutegemea kama naye pia angeingia mitini na kunitelekeza mwenyewe kama hivi. Lakini nilikuwa naendelea kuwaza vile, mara mlango ulifunguliwa na akina mama waliingia, na huku walikuwa wanazungumza peke yao tu. Kale kabinti nikamshukuru tu bosi wake, ningekagonga vichwa vya mdomo mpaka kangejuta ni kwa nini kalifanya ujinga wake. Bi Matilda alizungumza vile kwa vitendo kiasi cha mama kumkwepa, kwa sababu alikuwa anazungumza na huku alikuwa anarusha rusha kichwa chake kiasi cha kuniacha hoi kabisa kwa cheko. Maana nilikuwa najiwazia tu peke yangu kwamba mama Fabiana ambaye mimi namjua ni kweli kabisa anaweza kufanya hivyo. Nilibaki kujichekea tu kimoyomoyo. Na wewe sasa unacheka kitu gani? Unafikiria mimi naigiza hapa? Wala inasema kwamba wangejuta kuzaliwa mwanangu. Mama Fabiana aliendelea tu kukazia kauli yake. Achana nao hao mdogo wangu, tusije kuharibu mambo hapa bure kisha kujilaumu kwa wakati ambao hautakuwa rafiki. Mama alimtuliza pale mama Fabiana ambaye kiukweli alimtazama mama kwa dakika na kisha alitikia kwa kumpiga begani na kisha kaja pale kitandani nilipokuwepo mimi na kuketi. Pia maisha mwanangu, tumeweka sawa kila kitu, na bila shaka kale kanesi kana kwenda kujutia kauli zake muda sio mrefu. Kabla hatajamaliza kuzungumza, mlango ulifunguliwa na wote macho tulielekeza pale mlangoni kwa nani ambaye alikuwa amefungua mlango ule. Lakini katika hali ya kushangaza alionekana yule nesi akiwa anaongozana na madaktari wawili walikuwa wanaingia na kisha kurudisha mlango. Habari ni za muda tena ndugu zetu. Mmoja kati ya wale madaktari alianza na salamu kwetu. Mimi ni kama nilikuwa sijasikia kitu hivi, niliyatupa macho yangu kwa wanajeshi wangu kuona kwamba watasemaje katika hilo, lakini cha ajabu ni kwamba nao walitulia tu kwa muda na kisha mamangu aliwaitikia. Salama tu daktari, karibu. Mama akamjibu vile dokta yule. Nashukuru sana kwanza, niwashukuru sana kwa kunielewa kwa yale yote ambayo tumeyazungumza kule ofisini juu ya huyu hapa mfanyakazi wangu hapa. Lakini pia muda ule tulikuwa peke yetu kama ambavyo mliona wenyewe. Mara baada ya kufika mganga mkuu wa hospitali yetu nilimjulisha juu ya hilo. Hakika amekasirishwa sana na kile kilichofanywa na huyo mfanyakazi mwenzetu, lakini mara baada ya kumaliza yale ambayo tuliyozungumza ndipo akaomba kuonana na nyinyi, na ndicho nilichokifanya mpaka kuja hapa. Kwa hivyo naomba msikilize nyinyi wenyewe. Mara baada ya maelezo marefu ya daktari ndipo mganga mkuu alipokaribishwa na kuzungumza kile ambacho alikuwa amepanga kwa kizungumza. Ndugu zangu, kwanza niwapatie pole sana kwa kile ambacho kimetokea muda mfupi uliopita. Huyu bado ni mtoto mdogo tu kwenu na inawezekana kabisa aliyoyafanya hapa ni utoto mtupu. Nilikuwa nimepanga kumfukuza kabisa kazi mara moja kutokana na kuvuka mipaka yake kazi, lakini mara baada ya kuniomba msamaha na kulijutia kosa lake ambalo hata sisi tulishangaa, kwani amekuwa mwadilifu sana siku zote, nikaomba kuonana na nyinyi kabla ya kuchukua maamuzi mengine. Mganga mkuu alifunguka kile ambacho kilikuwa kimemleta pale wadini. Kwa hivyo ndio unataka sisi tutoe tamko la huyo mtu wenu kuendelea na kazi au la? Bi Matilda alimuuliza vile mganga mkuu. Hapana, nikutaka tu kulijadili hili swala kama wazazi, maana nikiwaangalia naona ni wazazi ambao mnaweza kukosewa pia na kisha mkawasamehe kwa sababu hamwezi kuwafukuza vijana. Mganga mkuu aliendelea kueleza hilo mbele ya kina mama, japo ilikuwa ni ngumu sana kwa kina mama kulipokea hili, lakini mwisho wa siku aliamua tu kukifagia chumba chenye kunguni na kuamua kukilalia tu. Sisi tumeshasamehe kabisa katika hilo, kwa hivyo kwa upande wetu hakuna tatizo kabisa. Kikubwa tunachoweza kumwambia huyo binti ni kwamba anatakiwa kujifunza kuishi vizuri na watu asiowajua, maana ipo siku atakuja kujutia, na hii ndiyo dunia yenyewe. Bi Matilda alizungumza baada na kumshauri yule nesi. Ni kweli kabisa, maana kama kijana mdogo kabisa huyu angeelekeza mawazo yake kwenye kazi pamoja na ndoto zake zote, haya mengine yasingekuwa na nafasi kabisa. Mama yangu pia naye aliona sikai kimya zaidi ya kumpatia wosia nesi yule ambaye muda wote alikuwa analia tu na alikuwa anapiga magoti kuomba msamaha. Mama zangu, najua nimewakosea sana, lakini ninawaahidi kwamba sitoweza kabisa kurudia makosa kama haya. Naahidi kwamba nitakuwa mfano bora kwa wafanyakazi wenzangu wote ndani ya hospitali. Naombeni sana mnisamehe na niko chini ya miguu yenu. Aliomba vile msamaha na huku alikuwa anagaragara chini akienda huku na kule. Sijui hata ilikuwa ni staili ya kabila gani hii, kwani hata nguo zake pia Zilikuwa zimechafuka kweli kweli. Mara baada ya kilio cha muda mrefu akiomba msamaha, na mwisho wa siku alikubaliwa na kufukuzwa kazi, bali aliendelea tu na kazi. Wazazi wangu waliondoka na kisha kuniahidi kwamba watarejea muda sio mrefu, lakini mara baada ya muda kidogo kabla hawajatoka, dada Noela alifika akiwa na kikapu chake cha chakula pale hospitali. Mama, mavurugu umeshafika tayari eh? Bi Matilda alimuuliza vile. Mama, mbona tulishamaliza hayo tayari, bado tu huyaachi? Noela akamjibu vile mama, na huku alikuwa anaandaa chakula. Dada Noela, bwana hata salamu tu hakuna, tutakiane hali kwanza alafu mengine yafuate. Niliamua kuvuruga maongezi yale ambayo nilikuwa nahisi kabisa kwamba ilikuwa na kwenda kwingine. Ni kama vile dada Noela alikuwa amenielewa, akanifuata na kisha kukaa karibu yangu. Naomba nisamehe mdogo wangu, si unajua tena mambo ya kupitiwa hayo eh? Akaniomba msamaha na huku alikuwa ananishikashika mkono. Wewe ni ndugu yangu kabisa bwana, siwezi kukuchukia hata chembe. Nilikuwa nakutania tu mara baada ya kuona kama vile haunioni mdogo wako jamani. Tulicheka wenyewe mpaka akina mama wakaona kwamba wazungumzia jambo. Na hivi hicho chakula sasa kitaliwa muda gani? Maana muda wote mnacheka tu. Alizungumza pale mama mara baada ya kuona soga zilikuwa zimekolea. Waambie mwenyewe sasa, maana nikizungumza mimi nitaonekana kimdomo mdomo. Bi Matilda alichombeza vile. Nilisogeza chakula kile kwa msaada wa dada Noela na kuanza kula. Na huko dada Noela alikuwa anafungua ile neti ya mbu tayari kwa kubadilisha ile ambayo alikuwa amekuja nayo. Lakini wakati hilo liko linafanyika, mara simu ya mama ilianza kuita. Alitoa na kisha kutoka nje kwa ajili ya kuipokea simu ile. Hii neti imechafuka sana, ngoja niibadilishe hii na kisha nitakwenda nayo nyumbani, wakinikubalia nikaifue. Dada Noela alizungumza pale na huko alikuwa anamaliza kuitoa neti ile. Noela, hujui kwamba hizi ni mali za hospitali, kwa hivyo hata jukumu la kuzifanyia usafi ni jukumu lao wenyewe. Waifunge hiyo vizuri na kisha hiyo ambayo uliyoitoa tutakwenda kuwakabidhi wenyewe basi. Bi Matilda alimwambia vile dada Noela. Sawa mama, nilikuwa sifahamu hilo, kwa hivyo kwa kuwa umenielewesha vizuri basi itabidi niwapeleke waifanyie usafi. Dada Noela akamjibu vile Bi Matilda. Na wakati mazungumzo yakiwa yanaendelea pale ndani, mara mama akarejea tena ndani akiwa mkuku mkuku, simu yake ilikuwa mkononi tu. Mwanangu, zungumza simu kabla haijakata. Akanikabidhi vile simu ambayo hakusema kabisa mpigaji alikuwa ni nani. Mama, kwani ni nani? Nilimuuliza vile mama, lakini hakutaka kabisa kunieleza. Yeye alikuwa anasisitiza tu kwamba nizungumze na simu ile. Mara baada ya kuona kwamba mama alikuwa anajiumauma pasipo kusema nizungumze na nani, ikabidi sasa nichukue simu ile na kuanza kuzungumza. Halo? Nilianza kuzungumza pale na kwa masikio yangu yalikuwa makini sana kuifuatilia sauti ya mpigaji ambaye huyu mama hakutaka kabisa kusema kwamba alikuwa ni nani. Christina mwanangu, ilikuwa ni sauti ya babangu mzazi mzee Tobias Masenga. Kiukweli sikuiamini kabisa masikio yangu. Nilikuwa nahisi kama masikio yangu yalikuwa amenidanganya, labda hakuwa ni yeye. Sikuweza kabisa kumwitikia baba yangu kwa sababu nilikuwa nimeanza kulia kwa kwikwi muda ule ule, kitu ambacho kikanifanya niachie simu ya mama na kuanguka kitandani pale pale. Dada, kwani ni nani tena ametuletea vilio humu ndani? Bi Matilda alimuuliza vile mama mara baada ya kuona nilikuwa nimeshindwa kabisa kuzungumza na badala yake nilikuwa nimeanza kulia. Yaani wewe acha tu. Sijui haya mambo yatakwisha lini. Ni babake huyu anataka kuzungumza naye, lakini ndio hivyo tena. Mama akamjibu vile Bi Matilda. Tena mwanangu, nakuaje hivyo lakini? Ama ndio umeshasahau kabisa tulizungumza kitu gani juu ya wazazi wako? Bi Matilda akaniuliza vile mara baada ya kuambiwa na mama kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nakumbuka mama, lakini nashindwa kabisa kujizuia. Nilishindwa kabisa kujizuia, nikajikuta niko naanza kulia tena pale pale. Kwa hivyo nikampatia kazi Bi Matilda kunituliza, na kwa mama alikuwa busy tu kuzungumza na baba. Mara mama alikuja pale kitandani akiwa na simu ambayo aliitolea macho tu kama vile kuna vitu alikuwa anavishanga kwenye mtandao, wakati simu yake ilikuwa ni simu ya kitochi ambacho hakina hata mfumo wa internet. Na mara baada ya kunifikia akanikabidhi simu ile. Soma huo ujumbe ambao baba yako ameutuma. Mama akaniambia vile, na kisha wakatazamana na Bi Matilda kama walikuwa wamepeana ishara hivi, kwa sababu wote waliinuka na kutoka nje na kuniacha pale kitandani peke yangu. Na kwa pembeni yangu alikuwa ameketi dada Noela ambaye huyu alikuwa anakamilisha kufunga neti. Je, baba alikuwa ameniandikia ujumbe gani? Na ilikuwaje yule nabii akaja na kisha kuniombea? Kuna mchezo gani ambao nilikuwa nachezewa? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Inatosha Mama Mkwe. Mimi naitwa Felix na hapa ni Simulizi Mix.